Nikusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunisikiliza na kunifuatilia. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna topic inasema Mungu anaongea sana kupitia ndoto na maono kama haujui. Na elewa siri hii ambayo itakushangaza kwamba kuna vitu unapuuza ambavyo Mungu amekuwa akizungumza na wewe lakini haujajua, haujafahamu, unatembea gizani. Ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33 mstari ule kuanzia wa 14 mpaka 16, nami nasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Maandiko yanasema, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito unapomjia mtu kitandani. Katika usingizi kitandani ndipo huyafunua masikio ya watu. Nani anayewafunua au anayefunua masikio ya watu? Ni Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu, na kuyatia muhuri mafundisho yao, na kutia muhuri mafundisho yao. Lakini tuone pia neno kutoka Hesabu sura ile ya 12 mstari kuanzia huu hapa wa 6 mpaka wa 8, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema, kisha akawaambia, sikiliza basi maneno yangu, ikiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa maono na nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo. Kwa hiyo tunaona Mungu anaweza kuzungumza kupitia ndoto na maono, awe ni nabii na wawe ni watu wengi. Lakini pia anaweza kuzungumza moja kwa moja kwa yule ambaye Mungu amefika level ya kumwamini, kama alivyomwamini mtumishi wake Musa, yeye akaongea naye wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo. Na wewe pia unapoamua kutembea katika njia inayompendeza Mungu, Mungu anaweza kuzungumza na wewe moja kwa moja, yani wazi wazi, mdomo kwa mdomo. Lakini si hilo, ina maana tu lazima tuangalie kwenye masuala ya ndoto na maono. Mungu anajifunua sana. Je, unaona maono gani? Unaona ndoto gani? Na unavichukulia kwa uzito wa namna gani? Wengi tunatafuta Mungu, tunasoma neno, tunaenda makanisani, na Mungu anazungumza na sisi usiku na mchana kupitia ndoto na maono, lakini tunakimbilia aidha manabii wengine ambao wamekuwa wakitudanganya wengine. Maana maisha ya mwanadamu yako wazi na Mungu anafunua siri usiku na mchana. Anza kufuatilia ndoto zako na anza kuzifanyia kazi. Kama unaona maono, anza kuyafanyia kazi. Kama unasikiliza sauti, anza kuifanyia kazi. Hayo ni ya msingi, ni ya muhimu na yana nguvu kuliko sauti ya mtu yeyote. Hayo ukiyalinganisha na neno, ina maana yanaweza kukupa picha wewe umesimamaje kiroho. Tunapozungumzia au tunapozingatia ndoto na maono na sauti ya Mungu, tukilinganisha na maandiko, tunaweza kujiposition au kujiweka kwenye kategoria au kwenye nafasi aidha ya watu ambao wanamjua Mungu au wasiomjua Mungu, wenye upendeleo wa kimungu au wasio na upendeleo, wenye neema ya Mungu au wasio na neema, walio kinyume na mapenzi ya Mungu au wanaoendana na mapenzi ya Mungu. Zingatia hayo rafiki yangu, nakupa uhakika maisha yako na safari yako vitaanza upya na vitaanza kwa furaha na amani, na utaanza kumwona Mungu kwenye maisha yako. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you.